Asante, asante Wakulungwa, wababa wa kivita na historia ya dunia. Nina wasalimu katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika huu ukadumu kwetu milele. Basi katika Mungu. Kama ambavyo nilivyosema ya kwamba sio utamaduni wa mtu mweusi, sio utamaduni wa mtu mweusi kuuza alicho nacho, hususan swala zima la ardhi. Huko utamaduni wetu huo, baada ya kizazi dhaifu kuja, kwa sababu hiki sisi wa leo ambao tunajua ndo tumesoma, tunajua ndo tumewini maisha, tunajua ndo tuna kila kitu. Sisi wa leo, hiki kizazi cha sasa hivi ni kizazi dhaifu. Nadhani ni kizazi kama cha 15. Hiki cha leo ni kizazi ambacho ni dhaifu kwa ujumla wake. Kwa sisi hapa ni dhaifu, tofauti na wale wazee wetu waliopita. Wazee wetu wale wa miaka ya waliokufa miaka ya 80, waliokufa miaka ya 80 mpaka miaka ya 2010 kurudi nyuma, waliokufa hapo katikati. Wale wazee wetu wale walikuwa ni watu sana. Nazungumzia kina Hannibal Barca, miaka ya nyuma zaidi, before the common era, miaka hiyo kabla ya kizazi hiki cha leo. Sasa kizazi cha hapo katikati tofauti na sisi wa miaka ya 2000, sisi wa miaka ya 2000 sisi automatically tulianza kuwa watu ambao ni dhaifu. Na hii ni baada ya kuingiliwa na watu ambao wageni kutoka maeneo tofauti tofauti. Sasa sio utamaduni wa mtu mweusi kuanza kuuza ardhi yake na kumpatia mtu mwingine. Sasa kuuziana kwa sisi kwa sisi ni jambo ambalo limekuwa likifanyika. Kubadilishana kwa sisi kwa sisi wa Afrika kwa Afrika ni jambo ambalo limekuwa likifanyika. Lakini kwa Mwafrika kumuuzia ardhi mgeni, kumuuzia ardhi mtu ambayo mgeni kabisa ambaye hatumfahamu, hatuana uhusiano na sisi, ni kitu ambacho hatukuwa tunafanya hivyo. Ila kwa sababu si ni kizazi dhaifu, kizazi hiki cha michongo michongo, yani kizazi cha ovyo, basi tumekuwa tukiuza ardhi hiyo. Ukiangalia kinachoendelea hata nchini Ukraine na Urusi, hawa wao wanapigania ardhi, hakuna kitu kingine, wanapigania ardhi. Maeneo mengine hawezi nunua ardhi yao, hawauzi ardhi wageni hata siku moja. Utasaini mkataba wako pale, ukimaliza unaondoka zako, una chako. Sasa ndio maana sheria mataifa mengine kama Saudi Arabia, wageni hawaruhusiwi kumiliki chochote Saudi Arabia. Hawaruhusiwi kumiliki chochote Saudi Arabia wageni. Na mpaka namna ya kuishi pale hamna eti uraia sina nini. Hakuna uraia kwa mgeni pale. Mataifa mengi wameweka sheria ngumu ili kulinda rasilimali zao. Unavyomuona mtata huyu Vladimir Putin anakomaa, anapambana. Anapiga, analipua. Anamaliza zama za magharibi, anamaliza zama za Ukraine. Anataka kufuta kile kizazi ambacho kimelaaniwa nchini Ukraine, anataka kukifuta kile. Na usalama wa Urusi wa Vladimir Putin inabidi afute kile kizazi cha pale Ukraine, maana kile kizazi kimeshakwisha, kimeshalaaniwa tayari. Kuna bidi akifute kile kizazi kwa sababu kimeshaingiliwa na kimeingiziwa fikra za ajabu, fikra za uongo, maisha feki, maisha ya kishoga. Wale tayari hawafai tena. Hawafai tena. Wameshatengenezewa picha kwamba eti Warusi ni wabaya, hawafai na vitu kama vile. Sasa mwisho wa siku inabidi Vladimir Putin, usalama wa Vladimir Putin afike mahala akifute kile kizazi, sio kwa kupiga kombora la nyuklia, hapana. Ama pengine ashinde hivi vita pale nchini Ukraine, wawekwe watu ambao watakuwa wana uwezo wa kuheshimu na kufuata misingi ya Kirusi, kwa sababu wale wa Ukraine ni Warusi pia, japo kuna mchanganyiko wa makabila mengine. Slavic wako pale, wako wengi wa Poland wako pale, wako wengi wa Belarusi pia wako pale, makabila tofauti tofauti yako pale, lakini asilimia kubwa mashariki mwa Ukraine walikuwa wanaishi Warusi, watu wenye asili ya Urusi na wanaongea Kirusi, na mpaka leo asilimia kubwa watu wa Ukraine wanaongea Kirusi. Ila ilifika mahala ikabidi sasa serikali ya Ukraine ianze kupiga marufuku lugha ya Kirusi. Umeona tayari washaharibiwa fikra zao na kuanza kujenga ukabila na kuanza kujenga chuki sio na lazima Kwa sababu tu wameingiliwa na Wamarekani, wakawashawishi, wakawavuruga, wakawavurugika, wakawafanya kuwa watumwa wao. Mwisho wa siku wakawatengenezea mazingira magumu na maisha magumu. Ikabidi watu wa Ukraine wakubali kwamba Marekani ndio kila kitu na kuwaacha ndugu zao wa asili wakawa upande wa Marekani ambaye yuko mbali huko. Mwisho wa siku mtanange ndio piga ni kupige, manyang'au wameendelea kumalizana. Kauli ambayo ameizungumza ndugu yetu Zelensky, amesema kwamba atalipiza kisasi. Kama mmesikia Zelensky amezungumza kwamba atalipiza kisasi. Yani yeye Vladimir Putin ashambulia anavyojua yeye, apige anakukujua yeye, atume makombola anayoyajua, lakini mwisho wa siku Zelensky amesema kwamba lazima alipize kisasi. Sasa kisasi hicho hatujui ni cha aina gani, na ndio maana kama mnakumbuka nilisema wazi kwamba jana, kama mnakumbukumbu vizuri, so mimi napitaga mle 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 ambao mimi nazungumza napitaga mle mle. Nilisema wazi kwamba kwa msaada ambao Volodymyr Zelensky amepewa, nazungumzia Myahudi huyu wa michongo michongo ama Zeleboy, kapewa msaada mkubwa sana, msaada mkubwa sana. Nina wasiwasi kama kuna nchi ya Afrika yenye silaha nyingi kuizidi Ukraine kwa sasa. Kwa mpaka pale ilipo, niliwaambia mpaka pale Zelensky alipo ni moja ya taifa ambayo ina nguvu kubwa sana duniani. Na kuna bwana mmoja aliniambia, sasa Mpoki, ukisema kwamba asilimia 20 ya mifumo ya ulinzi ya risasi nini, yani ya silaha ambazo zimeenda nchini Ukraine zimeharibiwa, mbona Zelensky anaendelea kupigana? Na mimi niwaulize nyie wananzengo ndani ya Baba Kivita na Historia ya Dunia, niwaulize nyie wanazengo humu ndani kwamba kama Zelensky, kama Urusi anapiga anachoma moto na kuziharibu haribu vibaya silaha ambazo Zelensky anapewa, mbona Zelensky anaendelea kupigana? Ndio swala ambalo ndugu yangu mmoja amejaribu kunihoji, ni hoja amenipa kwamba inakuwaje sasa Zelensky anaendelea kupigana kama kweli silaha zake zote zimeharibiwa? Ni kwamba anapewa msaada wa mwingi sana kutoka mataifa hayo 31 barani Ulaya, na anaungwa mkono na mataifa 67 duniani kote mpaka sasa Volodymyr Zelensky. Na asilimia 82 mpaka 82 ya silaha zote ambazo Zelensky anazitumia zinatoka Marekani. Na mkumbuke kwamba Marekani ni taifa kubwa duniani, kubwa kiuchumi na kubwa pia kijeshi. Na kuna ambao pia wanasema kwamba hata kiteknolojia bado Marekani ndo baba wa teknolojia duniani. Baadhi ya taarifa za watu zinasema hivyo. Sasa kama unapewa msaada na kuungwa mkono na taifa kubwa duniani kama Marekani, Mungu akupe nini? Mungu akupe nini? Je, akupe gunia la chawa uendelee kujikuna nalo? Akupe nini Mwenyezi mwenye vyote? Mnuhungu akupe nini? Zelensky kapewa each and everything ambacho alikuwa ameomba tangu mwanzo. Na juzi ameomba apewe tena vifaru 300. Mama yangu, sasa sijui itakuwaje hapa. Ameomba apewe vifaru 300. Ameomba apewe ndege hizo 80 mpaka 100 ameomba. Na tayari ameshapewa clusters, mabomu mtawanyiko, vimoda ama vimada, ambayo ni clusters, mabomu ya clusters, mabomu ambayo yalipigwa marufuku lakini amesogezewa, amepewa. Na leo tarehe 22 mwezi wa 7 2023, Zelensky ameongea na rais wa 46, namzungumzia Joe Biden kutoka nchini Marekani. Wamejadili namna gani ya kumpatia mfumo wa ulinzi ambao ni bora zaidi duniani. Ni mfumo bora zaidi duniani wa Marekani, unaitwa ATACMS au Atakama kwa lugha nyepesi. Mfumo wa ulinzi wa Marekani ambao ni mfumo bora zaidi duniani unaitwa Atakama. Wamejadili na Marekani anapeleka mfumo wa Atakama nchini Ukraine. Unaweza ukajiuliza mfumo huu wa Atakama Zelensky anataka apigie wapi? Anataka mshambulie nani? Ndio mifumo hiyo hiyo ambayo inatumika kupiga madaraja huko nchini Ukraine, huko Crimea. Ndio mifumo hiyo ambayo inatumika kushambulia miji ya karibu ya Urusi kama Belgorod. Ndio mifumo hiyo hiyo ambayo inatumika kushambulia Donbass. Ndio mifumo hiyo hiyo ambayo inatumika wakati mwingine kwenda huko mpaka Moscow, mpaka Kremlin huko na nini. Sasa tunakoelekea maana ni kwamba lazima utakuja kuona kwamba Zelensky atashambulia moja ya miji mikubwa ya Urusi.
Na mji ambao ni rahisi kushambulia ambapo karibu kachama na Belgorod na miji mingine, lakini Moscow pia inaweza kaja akashambuliwa vile vile na moja ya kombora kubwa sana. Japo tunafahamu Urusi ana mifumo ya ulinzi mingi na ni bora zaidi, tunafahamu nchi ya Urusi inalindwa zaidi, lakini tegemeeni ya kuyategemea, kwa sababu yajayo hayafurahishi tena, bali yajayo yatakushangaza. Sasa kitendo cha Vladimir Putin kushambulia miji mitatu, kwa maana kwamba Odessa, kushambulia na Nikolaev na kushambulia na miji mingine na Kiev yenyewe kwa ujumla, na miji mingine kama huko Donbass wapi, lakini pigo kubwa kuliko ambayo Zelensky limemnyoosha na amenyoka vizuri ni pigo ambalo linaendelea Odessa kushambuliwa kwa siku 4 mpaka 5 mfululizo, kwa sababu tu moja tu kwamba Zelensky alivyolipua daraja huko Crimea, Urusi walitangaza laana, Urusi walitangaza balaa lingine kwa upande wa Zelensky mwenyewe. Sasa ukijiuliza kwamba Zelensky ameibuka amesema atalipa kisasi. Atalipa kisasi, na kila ambapo Zelensky alipolipa kisasi kipigo kiliongezeka maradufu zaidi. Unaweza ukajiuliza. Na wanajeshi hawa wa Zelensky hawakomi na hawachoki. Hawa wanajeshi wake hawakomi na hawachoki, japo taarifa zimekuja kwamba kuna ambao wamekimbia vita, lakini bado Zelensky ana jeshi ambalo bado halikomi na halichoki na hawaogopi kufa, japo kipigo kinaendelea ila hawaogopi kufa. Ila amesema Zelensky ya kwamba ametangaza kulipa kisasi. Sasa hicho kisasi ndo hatujui ni kuua watu maarufu nchini Urusi, ni kushambulia Kremlin, ni kushambulia Moscow, ni kushambulia Belgorod. Hatufahamu hicho kisasi kinatokea wapi, kwa sababu mwisho wa siku Zelensky ametoa onyo na ametoa karipio kwamba kwa kipigo ambacho kimetembea Odessa, kipigo ambacho kimetembea Nikolaev na maeneo mengine kama Kiev na Kharkiv, kwamba lazima atalipa kisasi. Hicho kisasi kinalipwaje? Kwa sababu ukiangalia pia vile vile kadri jinsi Zelensky alivyozidi kusimamia ukucha na kupambana na kuishambulia Urusi, ndivyo hivyo hivyo Urusi amekuwa akiongeza mashambulizi zaidi na hali imezidi kuwa mbaya zaidi, na uwezekano wa watu hao wawili kuingia mezani kuyazungumza wajenge umekuwa ni mgumu, kwa sababu mwisho wa siku wote wamevimba, wana visasi. Na kumbuka Ukraine walishatunga sheria kwamba nchi ya Ukraine haitaingia kwenye makubaliano yoyote yale mpaka pale majimbo yake mawili yatakapokabidhiwa kwake, mpaka pale Urusi atakapoondoa vikosi vyake nchini Ukraine, ndipo Ukraine atakuwa na uwezo wa kuingia kwenye makubaliano na Vladimir Putin. Nje ya hapo funika funua akitaiva kitu. Funika funua akitaiva kitu nje hapo. Basi nisiongee sana ndugu zangu nikawakwaza watu. Nisiongee sana nikawakwaza watu. Mimi nawashukuru sana. Ya Mungu basi ni mengi, ya binadamu ni madogo, lakini ya kuku yake manyoya, na Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu. Asanteni sana. Ugomvi wako wewe na majirani zako usihamishie wapita njia. Ugomvi wako wewe na majirani zako usihamishie wapita njia. If you want peace then prepare for the war. Kama unataka amani, jiandae kwa vita.